Taarifa iliyotolewa na shirika la fedha la kimataifa IMF imebainisha kuwa deni la umma la kimataifa linaelekea dola trilioni 100 ifikapo mwishoni mwa mwaka 2024. Ongezeko la deni la umma duniani linatarajiwa kufikia dola trilioni 100 ifikapo mwishoni mwa mwaka huu, likiongozwa na benki kutoka nchini Marekani. Uchambuzi mpya uliofanywa na shirika la fedha la kimataifa IMF umebaini kiasi hiki cha kushangaza kinawakilisha karibu asilimia 93 ya pato la taifa la kimataifa GDP. Kwa mfano wa hali mbaya sana, IMF iligundua kuwa kiwango cha deni la baadaye kinaweza kufikia asilimia 115 ya pato la taifa katika miaka mitatu. Ukuaji zaidi wa madeni unatarajiwa katika mataifa ya Marekani, Brazil, Ufaransa, Italia, Afrika Kusini na Uingereza. Deni la serikali ya Marekani kwa sasa linasimama kwa dola trilioni 35.65, na uchambuzi wa kamati isiyo ya chama cha bajeti ya shirikisho inayowajibika inaonyesha kuwa inatarajiwa kukua tu katikati ya upungufu mkubwa wa miundo, malipo ya riba na ufilisi wa mipango muhimu ya mfuko wa uaminifu. Upungufu wa bajeti ya Marekani wakati wa utawala wa Rais Biden umefikiwa kiwango cha juu cha dola trilioni 6.6 kulingana na taarifa iliyotolewa.